Tunatarajia kuzalisha matrekta 2400 ya awali. Vizuri, haya ambayo tumeona hapa bado ni yale ya awali. Tunawakaribisha kuleta matrekta zaidi na tunaamini mtaongeza matrekta zaidi. 2400 haya tunataka tuhakikishie kwamba yote haya tutayatumia vizuri. Na sasa mpango ambao wizara umeweka wa kuanzisha vituo vingine 8 vya kuyasambaza matrekta kwenye kanda zetu zote, huo ndio mpango ambao sasa unaweza kutuhakikishia kwamba matrekta haya yatawafika wananchi kwenye maeneo yao. Na uzuri matrekta haya sasa, kwa uwezo wa kila trekta, manake na bei zake pia nazo zinatofautiana. Kwa hiyo wananchi wanaweza kuja kununua sasa. Anayetaka kununua la wati 50 ambalo anaweza kulima ekari 5 kwa siku ana nafasi hiyo. Wati 65 ekari 8 kwa siku, hivyo hivyo mpaka wati horsepower 85 ambayo inaweza kulima zaidi ya eka 10 kwa siku. Kwa hiyo wananchi sasa wanaweza kuyanunua matrekta haya kulingana na uwezo wa trekta, lakini pia na uwezo wako wa kifedha. Nataka nitoe wito kwa watu mmoja mmoja, vikundi, SACCOS, AMCOS au vyama vya ushirika, vikundi vya ushirika vya wajasiriamali, halmashauri zenyewe, ili kuweza kuja kununua matrekta yetu ya Ursus tayari kwa kilimo. Na kwa bahati nzuri leo uunganishaji umeanza wakati mzuri, mwezi wa 5 wa 6. Kwa hiyo ununuzi, usambazaji utakwenda wa 7 wa 8 mpaka kufikia mwezi wa 9 kule matrekta haya yatakuwa yameshasambaa nchi nzima kwa mipango hiyo ambayo tumehitaji kwa mtu mmoja, vikundi, halmashauri, hata taasisi na vyuo. Huu ni wakati mwafaka sasa vyuo vyetu vya kilimo kuwa na matrekta, kuwa na zana bora za kilimo ili walime kama sehemu ya mafundisho na baadaye waweze kwenda kufanya kazi hiyo kusimamia kilimo kwa wananchi. Kwa hiyo vyuo navyo vije kununua matrekta yetu. Chuo Kikuu cha SUA, chuo cha kilimo SUA Morogoro, kije kununua matrekta mengi ili sasa mashamba yao yalimwe kama sehemu ya mafundisho. Vyuo vyetu vya kilimo Kiluguru na Liendele kule Kilosa, Ilonga, hivi ni vyuo ambavyo vinatakiwa pia vinunue matrekta mengi, wawe wanalima kama sehemu ya mashamba darasa. Wanapomaliza vyuo wale wasomi wetu waweze kuwa na uwezo wa kutumia matrekta haya kule vijijini. Kwa hiyo tunaamini kwamba mkakati wetu huu ambao tunao utanufaisha maeneo mengi, si tu wakulima mmoja mmoja, lakini pia hata wasomi ambao tunawaandaa kuwa maafisa kilimo, nao watakuwa na uwezo wa kutumia zana hizi na kwenda kuwasaidia wananchi kule vijijini ambako tunaweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata fursa ya kutumia matrekta haya.
Tumejenga viwanda 393, viwanda vikubwa. Sasa ninapozungumza viwanda vidogo, watu wanadhani tumejenga viwanda vidogo tu. Hapana, mimi hawa wakubwa akina Engineer Ndikilo huwa sihangaiki nao, nahangaika na wale wa vyerahani na wachaki, ndo nahangaika nao, kwa sababu hao wakubwa najua wanajua njia, wanajua benki zilipo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ulivyonielekeza, navipitia viwanda vyote 393. Tunavyo viwanda 393 na viwanda hivyo ni vile ambavyo thamani yake ya uwekezaji inaanzia bilioni 1.5 na kwenda juu. Wapo wanaodhani viwanda hivyo havipo. Mwezi wa 6 tunakwenda kusimika bendera kwenye kiwanda cha mbolea kilichoko Kilwa ambacho uwekezaji wake ni trilioni 3. Ferosta kiwanda wameshahakikishiwa gesi na wakubwa zangu watakwenda kule. Kwa hiyo jukumu mimi nililopewa ni kupitia viwanda vikubwa kusudi Watanzania wasikate tamaa kwamba labda tumebadilisha ilani, tunatoka kwenye viwanda vikubwa tunakwenda kwenye viarani. Hapana, ni mapenzi yangu ya kuwajali wadogo na kuwaacha wakubwa waende wao wenyewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue fursa hii kuwapongeza mamlaka ya mkoa wa Pwani na wilaya. Katika viwanda 393 vikubwa vya thamani ya bilioni 1.5 na kuendelea, 84 viko hapa, viko mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vyote najua vilipo, lakini nitaendelea kuvitembelea kutimiza maelekezo yako kwangu. Lakini napenda nichukue fursa hii kuambia wakuu wa mikoa wengine, Mnafanya vizuri. Tofauti ya mkoa wa Pwani, na nilisema kwenye bajeti yangu, na mikoa mingine, kauli ya mkuu wa mkoa mpaka diwani ni ile ile. Wakikwambia kiwanda unapewa, kiwanja unapewa, they walk the talk.
Anza na utekelezaji wa mradi huu kwa kupata wafanyakazi watano kutoka Wizara ya Kilimo, wawili kutoka CAMARTEC na vijana 10 ambao wametoka katika vyuo mbalimbali vya ufundi, Dar es Salaam Technical College, National Institute of Transport pamoja na Mbeya University ambao wako hapa na wanasimamiwa na wataalamu sasa hivi 10 kutoka URSUS ambao wamewapatia mafunzo hapa ya kazi, lakini vijana hawa wanatarajiwa kwenda Poland kufanya mafunzo mahususi na baada ya hapo watakuwa wakufunzi kwa wafanyakazi wengine ambao wataajiriwa. Tunatarajiwa pia katika wiki hizi mbili tupate wataalamu watano kutoka idara yetu ya magereza. Na jana nilikuwa naongea na viongozi wa magereza, wametuahidi kwamba watatupatia wafanyakazi hao ndani ya wiki hii au wiki ijayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari katika kiwanja namba 23 kazi ya kusafisha eneo lile ili ujenzi uanze imekwisha anza. Kwa sasa hivi wamezuiliwa kwa sababu tu ya hali ya hewa, lakini walishapiga hatua kubwa. Tunaamini kwamba kazi hiyo itaendelea na baada ya muda mfupi ujenzi utaanza. Napenda pia kuchukua nafasi hii kuishukuru TRA ambao wametusaidia sana katika upatikanaji wa misamaha ya kodi na pia kudesignate eneo hili kwa nyuma pale kama bonded warehouse, ili kwamba sasa matrekta yakitoka bandarini yatakuja moja kwa moja hapa na shughuli zote za kibandari zitafanyika hapa za customs. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana, itatusaidia kupunguza gharama.